Moja kati ya habari ambazo zilikuwa zimefichwa kidogo hivi kuhusiana na uhamisho wa Paul Pogba kutoka katika klabu ambayo yuko kwa sasa, klabu ya Manchester United, akitajwa zaidi kuelekea katika klabu ya Juventus ya Turin katika taifa la Italia. Sasa taarifa mpya zimesema kuwa mchezaji huyu Paul Pogba alikuwa tayari amekwisha kuwindwa na klabu ya Manchester City, wapinzani wa Manchester United chini ya Pep Guardiola, na kwamba alikuwa tayari amekwisha kukubaliana nao katika kila kitu ambacho kingeweza kumfanya akatoka katika klabu ya Manchester United kuelekea katika klabu ya Manchester City. Na hii ni kwa maana ya masharti ya mkataba, malipo na vingine vyote ambavyo vinahitajika katika kuhakikisha kuwa anahamia klabu ya Manchester City. Lakini sasa taarifa zinasema kwamba Pogba pamoja na kuridhika na kuvutiwa na kila aina ya masharti, lakini pia ofa ambazo alikuwa amepewa na klabu ya Manchester City, alikataa kwenda katika klabu ya Manchester City, wakali wa Etihad. Na hiyo inatokana na kuwa alikuwa akihofia zaidi upinzani kutoka kwa mashabiki wa Manchester United. Ni wazi kwamba Manchester United pamoja na Manchester City ni klabu ambazo zimekuwa ni hasimu sana, na hivyo aliogopa kufanyiwa buu ama kuzomewa mara kwa mara na pengine labda kuumiza hisia za mashabiki wa klabu ya Manchester United, na hivyo akaamua kuelekeza nguvu zake kuelekea katika klabu ya Juventus Turin ya taifa la Italia. Sasa bwana Pogba ameamua ni kheri ikawa nusu shari kuliko kuwa shari kamili. Maamuzi ya Pogba unayatazama vipi? Ametumia busara ama pengine angejali maisha yake tu, angeenda kukipiga kwa ajili ya maisha yake binafsi pengine na familia yake? Wewe una mtazamo gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia.